Kubali basi kaka. Kama shakubali kamera yake huyu basi haina haja.
Wakizungumza mara baada ya kupokea taarifa ya idara hiyo, wamesema wamebaini wafanyakazi hao wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kunyimwa mikataba, kukatwa mishahara bila ya msingi na waajiri, huku wakilalamikia kukosa usaidizi wanapotoa malalamiko yao kwa taasisi husika.
Iletwe barazani na ikibidi nitailetea hoja binafsi ya sheria ile kuichallenge. Haiko vizuri. Amefika muda wa miaka 60, ajira vijana ni wengi, apishe vijana. Baada ya hayo machache nitaendelea baadaye. Naomba kuwasilisha chuo.
Idara kwa kushirikiana na Kamisheni ya Kazi inazisajili na kuzisimamia taasisi za uwakala binafsi wa ajira ili ziweze kutekeleza shughuli zake kisheria.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Ali ameshauri serikali kuweka utaratibu maalum wa uajiri katika sekta ya utalii unaotoa kipaumbele kwa Wazanzibari kwa lengo la kulinda utamaduni pamoja na kufikia azma ya sekta hiyo kwa wananchi.
Niombe sana wizara kupitia idara ya ajira, vijana wetu hawa waende huko wakafanye kazi kama walivyoelekezwa. Lakini taaluma ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo ushauri wetu, tunaiomba taaluma itoke mwanzo zaidi wanachoendea kule kufanya kazi.
Katika taarifa yake kwa kamati hiyo, mkurugenzi idara ya ajira Ameri Ali Ameri amesema ingawa idara hiyo imefikia malengo ya utendaji, bado inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ufinyu wa bajeti, ambapo pia kamati hiyo imetembelea idara ya usalama kazini.
Kwa hiyo sasa kwa kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani tumefanya sisi kuwajenga tabia, lakini kuwajengea na uwezo. Tunasema kunakuwa na vijana ambapo kesho mimi natakiwa kwenda katika hoteli. Tumewasajili vijana wale walisema kwa mwanzo watachukua 50, lakini wanasema watapata zaidi, waende wafanye mafunzo katika hoteli na mafunzo sehemu wafanye hoteli, sehemu wafanye katika chuo, ili wajenge, badilishe tabia, lakini vile vile wajenge skill, ile ujuzi wa kazi.
Nikiripoti Sharifa Waziri, ZBC.